Ziara ya Bamba Ganze, kaunti ya Kilifi inaashiria hali tete kutokana na ukame licha ya mvua inaonyesha kote nchini. Wakazi wa Bamba wakiongozwa na Dhahabu Mtoi na Sebastian Masha wanakariri jinsi ukame umeathiri kaunti ya Kilifi na kuathiri binadamu na mifugo.
Hapa ni sehemu ya Bamba na imeathirika hali ya njaa kwenye mifugo, hata binadamu pia. Mifugo imeathirika kukosa chakula, na sasa ng'ombe zimekuwa zinakula majani ya miti, ambapo hiyo si kawaida. Ng'ombe huwa inakula nyasi na nyasi kwa wakati huu hakuna, na tunashangaa kwa nini kila mwezi wa 10, 11 inakuwa namna hii, tunakosa mvua.
Kwa kweli ukame kwetu umetuathiri sana. Upande wa mifugo ni kama ambayo imemalizika kabisa. Hata hivi ninavyoongea nilikuwa na mbuzi wangu na ng'ombe wangu wote wameisha. Hata nina kijana amemaliza form 4 juzi akapata B+, bado sijapata ufadhili. Mimi mwenyewe ni mlemavu wa huu mkono, ulipata ajali. Kwa hivyo hata sasa tunavyoongea tunaomba msaada.
Makundi yasiyo ya kiserikali kutoka Ujerumani yamekuwa yakichangia katika utoaji wa vyakula vya msaada kupitia ushirikiano na kundi la vijana chini ya mwamvuli wa Tofik. Wafadhili hao wameanzisha mradi wa kuhakikisha vyakula vinavyostahimili anga kavu vinapandwa na wakazi ili kudhibiti ukame maeneo yanayoathirika.
Hali ni mbaya, tumekuwa na rekodi ambayo ya kuonesha ile hali za watu, jua lenyewe ni kali, maji haswa sehemu za Tana River tumekwenda tumekuta sehemu nyingi tumezunguka, kama hatukupeleka maji yetu wenyewe watu wangekunwa maji. Yaani shida ya maji imekuwa kubwa, na maji wanaokunwa wao si mazuri na mengi na chumvi. Kwa hivyo shida ni kila pahala. Hata kama Ganze tumekwenda tumepeleka paka maji Ganze.
Kulala na njaa binadamu huku siku tatu si ajabu, hiyo si ajabu. Hata wengine hawaendi shule, watoto hawaendi shule kwa sababu ya chakula. Mtoto ataenda shule akiwa na njaa ya siku mbili. Mwalimu anasema hivi, mtoto amekaa hivi anasinzia, akimuuliza anasema ni njaa. Rudi nyumbani. Anarudi nyumbani, akifika huko hakuna kitu. Tafadhali serikali tuangalie vizuri sana.
Mwenyekiti wa vijana chini ya kundi la Tofik Ahmed Abud amesema tangu mwaka jana kwa ushirikiano na wafadhili kutoka Ujerumani wamekuwa wakisambazia wakazi wanaokumbwa na njaa vyakula.
Wakati wa mwaka jana mwezi wa 8 ilipotoka ile kauli ya kwamba Kenya katika kaunti yetu na kaunti ya Tana River kumetokea shida ya njaa, tulizungumza na wenzetu kutoka Ujerumani, na kutoka wakati huo tumeanza kusaidiana na wao kuleta supply ya chakula.
Abud amesema kufikia sasa wamesambaza vyakula kwa makazi 2200 eneo la Ganze na kaunti ndogo ya Malindi, huku eneo la Tana River likinufaika na usambazaji wa vyakula kwa makazi 10,000.
Tunashukuru kwa hii Kilifi County peke yake, so far tumehudumia watu family 2200 kutoka sehemu za Ganze na Malindi sub county, kuanzia sehemu za Chakama, Jilore huko na sehemu zingine. Na sehemu nyingine kubwa tulihudumia pia ilikuwa ni Tana River. Almost 10,000 families walituliwahi kuwafikia huko. Lakini tumeamua safari hii kuanzia mwezi ujao kutarget kwamba between watu 10,000 mpaka 15,000 families za watu wa Kilifi County peke yao tuwahudumia. At least by the end of the month, year, tukikamilisha tumefika karibu 16,000 za watu wa, au 18 wa Kilifi County tumefika, na zaidi Kaloleni na Ganze na Malindi ya sub county.
Mwezi ujao wafadhili wanatarajia kufikia familia 15,000 kaunti ya Kilifi pekee, haswa maeneo ya Ganze na Kaloleni.